Karibu sana ndugu zangu kwenye episode yetu ya mwisho, tena ni ya nne, na hii episode inahusiana na maswali ambayo tuliyapokea kutoka kwa watazamaji wetu, watu wazuri ambao wanaopenda kabisa vitu vizuri. Kwa hiyo itakuwa episode nzuri sana, itakuwa na changamoto na ninaamini utajifunza vitu vingi sana kutoka hii kwenye episode ya nne. Kwa hiyo ni episode ambayo na mimi pia ilinipatia nafasi ya kujua mambo ambayo sikukuwa najua, kwa sababu ukiulizwa swali unakuta kuna kitu kingine ambacho ulikuwaga hata hukijui katika maisha yako. So ukiuliziwa swali fulani unakuta ai, hiki kitu mbona, unakuta yani nimejifunza vitu vingi kabisa hata na mimi pia kutokana na hii maswali. Kwa hiyo ni maswali mazuri na ninaamini pia hata wewe itaenda kukusaidia, maana mko vitu vizuri ambavyo vitakusaidia kama wewe tayari umeshamiliki nyumba au unapangilia kununua nyumba. Hii bado kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, tafadhali tuko na video tatu nyuma ya hii episode ya nne. Tuko na video ya kwanza ambayo ni episode 1, inaongelea kuhusu umuhimu wa kununua nyumba. Tafadhali sana, iko kwenye YouTube, hiyo inaendelea kutamba kabisa kwenye YouTube. Episode ya pili tafadhali usikose, inaitwa ninahitaji nini ili ninunue nyumba. Ni video nzuri sana, inasimulia vitu vizuri, yani inakuelezea mchakato mzima kabisa wa kurahisisha kutafuta vitu vyako vya nyumba, na pale kabisa utakapo tu kupiga hatua kuingia kwenye mambo ya nyumba unakuta unarahisisha mambo. Na video yetu ya tatu ambayo ni episode number 3 ambayo inaitwa jinsi ya kulipa nyumba yako. Hii ni episode mzuri sana, inakuelewesha jinsi unaweza ukamiliki nyumba yako ndani ya muda mchache. Kwa hiyo kuko jinsi ambavyo unaweza ukalipa aina moja na nyingine, kwa hiyo itakusaidia sana tena sana. Kwa hiyo tafadhali sana, kama ungali mgeni kwenye hii channel, hizi video tatu zitakuelewesha vizuri, alafu kuja kumalizia hii episode number 4 ambayo inaongelea kuhusu maswali na majibu ya kuhusu nyumba. Kwa hiyo tunaelekea kwenye kipengele chetu cha nne ambacho ni episode number 4. Karibuni sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tulienda kupokea maswali kutoka state mbalimbali, kutoka kwenye watu mbalimbali, na tutaenda kusoma swali moja baada ya nyingine, na tutakuwa tunajibia kila swali na jibu, alafu tunaenda tena kila swali na jibu. Nataka uwe mwelewaji na uelewe kila ambacho tunachokisoma. Kwa hiyo tafadhali sana, maswali ni mazuri sana na yatakusaidia kama kabisa uwe umeshamiliki nyumba na unapangilia kumiliki nyumba. Haya maswali yatakusaidia sana tena sana. Kwa hiyo hapa tuko na sahani yetu, hapa tuko na sahani yetu ya maswali haya. Haya ni maswali ambayo tulipokea kutoka kwa watazamaji, watu wazuri wanaopenda maendeleo. Acha kwanza tutie hiki kitu hapa. Haya ni maswali ambayo tuliyopokea kwa watazamaji. Kama mnavyoona tumekatakata makaratasi, alafu tutaenda kuchagua karatasi moja, tunasoma swali na tunajibia. Yaani hapa tuko kabisa na swali nzuri sana. Kwa hiyo tafadhali sana kuwa pamoja na mimi, maana maswali ni mazuri sana na nitajitahidi kujibia kwa wepesi zaidi ili video yetu isiwe ndefu. Lakini popote pale unapojisikia au kuelewa vizuri, tafadhali namba yangu nitaiacha hapa tena kwenye mtandao. Kama utakuwa unatazama hii video kwenye YouTube, kwenye TikTok, kwenye WhatsApp, sehemu yote ile, tafadhali unaweza ukanipigia simu. Tunaweza tukaongea tu, hakuna tatizo. Kwa hiyo tunaenda kusoma swali moja baada ya nyingine. Tunaanza na swali hili hapa. Huyu anauliza, je, ni sawa kutia down payment ya mingi? Anauliza kuhusu down payment. Down payment ni pesa ambazo unazotia mwanzoni kabisa kwa kushika nyumba, yaani unakuta unashika zile nyumba ili ule mtu au ile benki iliyotia nyumba kwenye mkopo Ikuaminie kama uko tayari kabisa kununua. Ile ndio inaitwa down payment, yani unashika nyumba. Unajua ukienda sehemu unajitahidi kushika kitu, wanakuambia tia sehemu hapa tu, kama kabisa uko na uhakika hii nyumba unataka kununua, tia angalau kidogo ya pesa, ndio inaitwa down payment, yani unashika ile nyumba ili wasiiuzishe mtu mwingine. Kwa hiyo hii ndio inaitwa down payment. Turudilie tena swali, je, ni sawa kutia down payment ya mingi? Ndiyo, ni sawa, tena ni vizuri sana, kwa sababu ukitia down payment ya mingi jinsi wanavyokuomba, kwa mfano wanakuomba tia 10,000, ukitia 20,000, 25,000 utakuwa vizuri, utapunguza ile interest, utapunguza pesa za kulipa kwa mwezi, na pia utapunguza ile miaka ambayo waliokuwekea. Kwa hiyo ni sawa kabisa kutia down payment ya mingi zaidi ya pale walipokuombea. Swali hii moja tumejibia, imeenda hapa chini. Endelea na swali nyingine hapa, wacha tuchague swali nyingine. Hoya yaye. Swali nyingine inasema hivi: naona unieleweshe jinsi ninaweza kulipa pesa nyingi kwenye principal yangu. Anaomba nimueleweshe jinsi anaweza kulipa pesa nyingi kwenye principal yake. Yaani principal ni mkopo, ule mkopo ambao ulienda waliokukopa ule, zile pesa za nyumba ndio principal. Kwa hiyo jinsi ya kulipa pesa kwenye principal, ukiwa unalipa kwenye app au kwenye kompyuta, kutakuwa sehemu mbili ambazo wanaziacha wazi, interest na principal. Kwa hiyo ile sehemu ambayo inaandikwa principal hautaona chochote mle. Ukitia pesa mle, sijue namba, sijue 200, 300, 400, 500, 1000, 5000, ukitia namba mle kwenye principal na pesa zao za mwezi ziko hapa chini. Kwa hiyo unakuta unalipa zaidi kwenye ile box ya principal. Kwa hiyo ukiwa unatia namba yoyote ya pesa kwenye ile box ya principal utakuwa unalipa zaidi. Kwa hiyo ile principal itaenda kukusaidia kupunguza deni yako na kupunguza muda ambao waliokupatia kulipia nyumba yako. Kwa hiyo utakuta kabisa utakuwa unalipa nyumba yako mapema, na kama huna kabisa na uelewa wa kitu ambacho nilichoongea, unaweza ukapigia benki yako ambayo unalipia pesa, unawaambia, unawauliza jinsi unaweza ukamake principal, maana kila benki unakuta iko na njia tofauti tofauti. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo unaweza ukatia pesa nyingi kwenye principal yako. Tunaelekea kwenye swali nyingine tafadhali. Okay. Swali nyingine hapa linasema hivi: je, kuna uwezekano wa kumiliki nyumba mbili? Ndiyo, kuna uwezekano wa kumiliki nyumba mbili. Na kitu cha kwanza ambacho kitasababisha uwe na uwezo wa kumiliki nyumba mbili ni credit yako pamoja na income. Ukiwa na income, benki itasema una uwezo wa kulipa hii nyumba ya kwanza ya 2,000, alafu nyumba ya pili unataka kuchukua, kule unakuta unalipa tena 2,000. Kwa hiyo wataangalia income yako. Kule nyumba ya kwanza unataka kurentisha, lakini hawaangalii nani mwenye atarenti, wanaangalia wewe, kwa sababu yule mwenye atarenti labda anaweza akashindwa, au labda unakuta nyumba inakaa bila mtu wa kurenti kwa muda. Kwa hiyo wanahitaji payment kila mwezi. Kwa hiyo income yako ndiyo itakayosababisha umiliki nyumba mbili. Pale benki itakaporuhusu kabisa una uwezo wa kumiliki nyumba mbili, ndiyo una uwezo wa kumiliki nyumba mbili, tatu au nne kutokana na income yako ya hapa Marekani. Swali nyingine ambayo inafuatia, yani leo kabisa nimefurahi sana kwenye kipindi chetu cha nne. Hii huyu anataka kujua, je, unaruhusiwa kubadilisha vitu ndani ya nyumba hata kama haujamaliza kulipia? Ile swali ni swali nzuri sana. Unakuta wengi wanajiuliza, ninaruhusiwa kubadilisha, kufanya mabadiliko kwenye nyumba yangu kama vile kupaka rangi nyingine, sijue unataka kuleta lingine friji, sijue jiko, sijue unataka kuongeza nyuma, kuongeza mbele, kubomoa mbele, kubomoa, yani kufanya mabadiliko kwenye nyumba yako, ndiyo unaruhusiwa, yani kabisa kuanzia ile siku, ile saa na siku ambayo utakaopewa funguo ya nyumba yako hii. Ukipewa tu funguo tu mara moja, ile ile siku vile una uwezo wa kubadilisha kila kitu unachokitaka kwenye nyumba yako, hata kama haujamaliza mortgage yako. Ina maana hata kama hujamaliza kulipia nyumba yako, ndio una uwezo wa kubadili kila kitu unachokitaka kwenye nyumba yako hata kama hujamaliza deni. Okay, swali nyingine hapa linafuatia linasema, tunachukua swali mbili moja moja tafadhali. Okay, swali nyingine linauliza hivi, je, nitajuaje kama nalipia assurance yangu ya nyumba pesa nyingi? Swali nzuri sana. Unajua pesa zako za mwezi zikipanda, maana hizi ni difficult ambazo tuko nazo kwenye community. Pesa zinapanda, ambao wako kwenye mahouse, pesa zinapanda kila mwezi. Ni vitu viwili ambavyo vinavyopandisha pesa za mwezi. Assurance yako ya nyumba wakishop tena mara nyingine unakuta wanaishop zaidi ya mwaka jana, ina maana inaenda juu. Kitu kingine ambacho kinachopandisha nyumba yako bei ni tax ya state. Unajua tax ikienda juu ya state na mortgage nazo zinaenda juu. Kwa hiyo ndio hivyo vitu viwili. Kwa hiyo assurance yako ni kitu kimoja kabisa cha kufuatilia. Kama ukiona nyumba yako inapanda kwa mwezi na wanapandisha, unapanda, ulikuwa unalipia 2200, mwaka huu wanakutia 1350 au na 300, waulizia assurance yako, assurance yako itakuwa imepanda bei. Okay, kwa hiyo ndo hivi. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha assurance yako ya nyumba unaweza ukafanya shopping wewe mwenyewe, alafu unawapatia ile assurance ambayo utakayoipata kwa sababu ya kushusha ile malipo yako ya mwezi. Kwa hiyo kitu kikubwa sana ni kujua assurance yako walipatia ngapi kwa mwezi, ili wewe ufanye ile shopping nyingine ya assurance ili wapatie ile ambayo utakayoipata. Kwa hiyo itakusaidia sana kushop wewe mwenyewe assurance yako ya nyumba, home owner insurance. You can do your own shopping ili kwa sababu ya kuleta ile monthly payment down. Swali nyingine tunaenda tafadhali, huyu anataka kujua, mimi sijalipa deni ya OEM, je, ninaweza kupewa mkopo wa pesa za nyumba? Ndiyo, unaweza kupewa pesa za mkopo wa nyumba. Benki au mortgage inaweza ikakupatia mkopo wa pesa za nyumba, lakini ukikutaniwa na deni nyingi kwenye credit yako, ukifuata video zangu zinaongea kila kitu, ukikutaniwa na deni nyingi kwenye credit yako itakupunguzia pesa za mkopo wa nyumba, kwa sababu benki itaangalia huyu mtu ana deni nyingi sana, ana credit, ana OEM, ana viti, ana gari. Zile deni zile zitakupunguzia mkopo wa pesa ambazo benki ilikupatia pesa nyingi, tuseme kama vile mfano 300,000, lakini kwa sababu ya madeni ambayo uko nayo hawatakunyima pesa, wangali tu watakupatia, lakini watakupatia pesa kidogo, kwa sababu wakipatia ile pesa kidogo, wanapiga hesabu utakuwa unalipa kwa mwezi kidogo. Ile kidogo yenye unalipa kwa mwezi na hizi deni hapa, labda utakuwa unakuwa sawasawa ya nania kulipa kila kitu. Lakini ukiwa na deni nyingi, benki itakupatia pesa kidogo, ndio unaweza ukapata mkopo hata kama hujamaliza kulipa OEM. Swali nyingine linauliza hivi, Kizazi huyu anaitwa Kizazi, anauliza hivi, je, mtu akiwa kwenye rent house au apartment anatumiwa ile check au fomo ya 1095? Hapana. Ukiwa kwenye rent house au unaishi kwenye apartment ya kurent, hautumiwe ile check ambayo niliongelea kwenye ile video, na hautumiwe ile form ya mortgage. Ile form ya mortgage ni watu tu ambao wanaonunua nyumba ndio wanapewa ile form ya mortgage ambayo ya kujaza kwenye income tax, wanaitia kwenye income tax yao. Hiyo inaenda tu kwa watu ambao wanaonunua nyumba, sio kwenye renting. Swali nyingine hapa inauliza hivi, ukimaliza kulipa nyumba yako, ina maana mkopo mortgage yako, utabakia unalipia nini? Hili swali lilikuja Kentucky huko sehemu ya Louisville kwa Mama Jeanne anauliza hivyo, eti ukimaliza kulipa nyumba, unamaliza kulipa nyumba kabisa, umemalizana na benki, kuna kitu kingine hapo utabakia unalipa? Ndiyo, vitu viwili ambavyo utabakia unalipia ukimaliza nyumba yako ni tax, na cha pili ni home on na assurance yako ya nyumba. Hauwezi ukaishi kwenye nyumba bila assurance na hauwezi ukaishi sehemu bila tax. Kwa hiyo hivyo ndio vitu viwili ambavyo utakuwa unalipia. Ukimaliza kulipa deni ya benki, unabakia unalipa assurance ya nyumba na tax ya state ambayo huko unaishi ndani. Kwa hiyo hapo hivyo vitu viwili utakuwa unavilipa sasa kutoka kwenye mfuko wako mwenyewe, unajilipia mwenyewe, yani hautakuwa tena unalipa ile mortgage, utakuwa ushamalizana na wao. Sasa huku wewe ndio unafanya matumizi yako mwenyewe ya kulipa ile tax na tax, ndio vitu viwili. Na huku Marekani unanunua nyumba lakini haununue udongo. Kwa hiyo tuwe tunajua hivyo. Kwa hiyo vitu vile ambavyo utabakiwa unalipia ni kimoja tax, na cha pili ni assurance ya nyumba. Basi hapo utakuwa umemaliza kila kitu. Swali nyingine ambayo tunaendelea hapa, swali ziko nyingi jamani. Hey, hey, yani hapa tutakesha. Okay, hayo mzee Songolo hapa anauliza hivi kutoka ngambo za huko Bowling Green, Kentucky, nyumba ya vyumba 5 ninaweza kulipia ngapi kwa mwezi? Hiyo ni kweli kabisa. Watu unakuta wanaanza kujiuliza hata kama hajakuwa na mafikia na hatua za kununua nyumba, anaanza kujiuliza hivi nyumba ya vyumba vitano ninaweza kulipia ngapi? Hapo naweza nikasema sijui. Kitakachosababisha nyumba yako uanze lipia pesa nyingi na pesa kidogo ni credit yako pamoja na rate. Ile rate yako ikipanda juu sana, utakuwa unalipia tuseme kama vile 2400, 2350 nyumba ya vyumba vitano. Na isitoshe, kitakachokusaidia kuleta ile monthly payment down, kitakachopunguza ile monthly payment down ni down payment yako. Ukitia down payment ya pesa nyingi, utakuwa unapunguza ile malipo ya kulipa kwa mwezi, pia itakusaidia, utasaidia kuishusha ukitia down payment ya nyingi. Kwa hiyo ndo hivyo. Swali nyingine hapa linakuja linauliza hivi, nataka nielewe utofauti wa down payment na closing cost. Down payment na closing cost, utofauti wa hivi vitu viwili. Down payment ni pesa ambazo unazozitia kwa kushika nyumba, zinakusaidia unashika nyumba pale. Hizi pesa ambazo unazozitia za kulipa. Hili ni swali nzuri sana. Ndiyo, kuna jinsi unaweza ukakingia nyumba yako benki, ile mortgage isije ikakunyang'anya nyumba kipindi kabisa huwezi kulipia nyumba, kama vile umeumwa, umekufa, sijui matatizo imejitokeza kwenye nyumba, mnashindwa kulipa nyumba ya watu, mnashindwa kulipa benki, mnaweza muka apply mortgage protection insurance. Mortgage protection insurance ni kama vile inatumika kama vile tu assurance ya maisha, life insurance. Yani unakuta unalipia sijui 50, sijui kama vile ni 80, kama ni 70 ile kwa mwezi, yani pesa kidogo tu, lakini inakukingia benki isikunyang'anye nyumba kipindi ambacho umeshindwa kulipa, umeumwa, kipindi ambacho umekufa, benki ile mortgage protection kule ambako unalipa ile 50, wanalipa benki nyumba pesa zao zote ambazo ulikuwa nazo, kama ni 250,000, ile mortgage protection wanalipa. Kwa hiyo wanahifadhi familia na sehemu yao. Kwa hiyo unaanza unabakia unamalizana nao. Kwa hiyo mortgage protection ndio kitu cha muhimu ambacho kitasababisha au kitazuia benki isikunyang'anye nyumba ambayo umeshindwa kulipia. Mortgage protection insurance ni kitu cha muhimu sana kuwa nacho kwenye nyumba. Kama uko home owner, tafuta mortgage protection. Kama unajua unaumwa, unataka kufa, unatashindwa kulipa, mortgage protection insurance itakusaidia zaidi. Swali nzuri sana. Kunabakia swali mmoja ya ambalo hili hapa ni la pili.
Mama Jean tena kutoka huko Louisville, ambako Louisville, Kentucky, anataka kujua kwa nini malipo yangu ya nyumba inapandaga kila mwezi. Swali nzuri sana. Unakuta malipo yako ya nyumba ikiwa inapanda kila mwezi. Hili swali najua linafanana na swali lingine hapo tumeshaliongelea. Malipo yako ya nyumba ikikuwa inapanda kila mwaka, ina maana kila mwaka tena unapanda, ni kwa sababu ya homeowner insurance na tax yako ya state. Tax ikipanda unapanda, na assurance yako ya nyumba wakikutafutia nyingine ambayo wewe hujajitafutia, unakuta tena unapanda. Kwa hiyo ni vizuri sana kuhakikisha assurance yako ya nyumba unalipia ngapi, na wewe mwenyewe unaweza ukafanya jitihada za kutafuta assurance yako ya nyumba binafsi ambayo unaweza ukaipata for cheap na utasave a lot of money ya kusaidia kulipa bill zingine au mortgage ili umalize kulipa nyumba yako mapema. Nyumba yako ukiwa unalipa zaidi kila mwaka inabadilika badilika, angalia sana tax ya state hapo uweze ukabadilisha, ni kawaida, lakini homeowner insurance unaweza ukafanya your own shopping, inasaidia kushusha payment yako ya mwezi. Swali la mwisho jamani, hapa tumewin. Yeah. Linauliza hivi, nitafanya nini ili niuzishe nyumba yangu? Wow. Huyo anafikia kwenye kipindi cha kutaka kuuzisha nyumba, ameishi kwenye nyumba miaka 5, anataka kuliuzisha, atafanya nini? Vitu viko vingi tu hatuwezi tukavisimulia, lakini kitu cha kwanza ukitaka kuuzisha nyumba, kwanza ni kikusimu, yani ni kama vile ushauri, jikaribishe wewe mwenyewe kwanza, jitahidi kwanza kulikaribisha, paka rangi, karibisha vitu vyote ambavyo vinaharibika haribika, kwa sababu ukivikaribisha kwa mfuko wako mwenyewe wewe utasave a lot of money. Wao wakija kukaribisha watacost a lot of money. So unajua wewe fanya your own shopping, repairing your own stuff, alafu hapo utasave a lot of money. So hicho ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili, tafuta agency ambayo itatia nyumba yako kwenye benki. Kama utaenda chukua watu wa agency, wanakuja, unakuja kuwasiliana, unawaonyesha nyumba yako kila kitu, unawaambia bei, wewe ndio unawaambia bei, wanaangalia nyumba hii, nyumba yako tunaona ni thamani ya hivi, unaonaje? Ni sawa? Hapana, anza hapa. Kwa hiyo wewe ndio utawaambia bei, mna discuss na agency. Wewe hauruhusiwi kutia nyumba yako kwenye, yani utatafuta agency, ina maana wale watu ambao wako na kibarua au professional wanahusika kuuzisha nyumba, wale ndio watu ambao utatafuta, unawaleta, mna discuss, wanatia nyumba yako kwenye market. Wewe unaenda huko, sijui kama bado utakuwa unaishi bado hapa au kama utahama, wao wanachukua mamlaka ya kuanza kuuzisha nyumba yako. Najua hiyo ndo swali ya mwisho. Kwa hiyo ndo ilikuwa swali yetu ya mwisho ndugu zangu. Najua mimi mwenyewe nimefurahi sana kupata maswali kama haya, yamenifunza mambo mengi, maana vitu vingi ambavyo hata mimi sikuwa navijua, na ninajua na we pia umepata kujifunza vitu vingi kabisa kwenye haya maswali. Kwa hiyo ndugu zangu, nishukuru sana kuendelea kutufuatilia, na hii ilikuwa episode yetu ya maswali na majibu, na ndio ilikuwa tena episode yetu ya mwisho ambayo inahusiana na mchakato wa manyumba. Kwa hiyo kama kutakuwa swali nyingine baada ya hapa, tafadhali namba yangu itakuwa kwenye mtandao huyu. Unaweza ukanitafuta, tunaweza tukawasiliana, kama uko kwenye state gani, kama uko kwenye city gani, sina tatizo, simu yangu iko hapa, tunaweza tukawasiliana na tunasaidiana tu kama kawaida. Kwa hiyo niwashukuruni sana tena sana, na Mwenyezi Mungu awabariki. Tutaendelea tu kufanya vitu vizuri polepole, kwa sababu yote ni faida ya jamii. Kwa hiyo kuna vingi ambavyo nimejiandaa ambavyo nitawaleteeni, ni bora uzima tu. Kwa hiyo asanteni sana, na wote ambao wanaendelea kutufuatilia, sambazeni taarifa hizi zisaidie na wengine. Chao.